Wala tunaona kwamba licha ya yote, nataka kujua mapenzi hujenga udhaifu miongoni mwa watu kivipi? Utamkuta mtu anashindwa kufanya maamuzi kutokana tu na jinsi gani anavyompenda fulani. Je, mapenzi hujenga udhaifu miongoni mwetu?
Okay. Ukiona anakupa udhaifu, jue sio mapenzi.
Ni nini?
Ni trauma bond. Ni shida ya afya ya akili. Ukiona tu unakuwa dhaifu. Love supposed to give you strength. Yaani mapenzi yanatakiwa kukupa wewe nguvu. Namba moja. Mapenzi yako kwa Mungu yanakupa wewe nguvu ya kuacha dhambi kwa kuhofu nikikutana na Mungu nitamjibu nini, sio? Mapenzi yako kwa Mungu yanakufanya japokuwa umelala saa 9 lakini utaweka alarm uamke alfajiri kuswali. Si kwa sababu Mwenyezi Mungu alishika kiboko anataka kukupiga, kwa sababu wewe unavyompenda Mungu huwezi kulala bila kuswali. Mapenzi yatakapokufanya utoke kuwa katika biggest self, yani utoke katika hali yako ya ubinadamu, ukawa mdhalili, ukawa mtu wa kujidhalilisha, ukawa mtu mgonjwa, ujue haya sio mapenzi, isipokuwa ni tamaa. Au tunasema obsession. Kwa unatakiwa ujiulize, haya mapenzi nilionayo mimi ni nguvu kwangu au ni udhaifu kwangu? Ukikuta tu ni udhaifu, angalia mapenzi haya yana red flag nyingi sana ulizozipotezea. Udhaifu mwingi sana. Yaani wewe amekufanyia makosa mengi sana ulioyapotezea, ambayo kama ungeyachukulia serious ingekuta wala uko nayo tena. Kwa sababu vitabu vyote vya dini vimetoa maana ya mapenzi. Kwenye Uislamu ni mawada wa rahma, mapenzi na huruma. Katika Wakristo ni kuvumilia, ni kutokuhesabu makosa. Hivi nataka nikuulize Mr. Hatib, mtu akikuhurumia atatamani uwe dhalili?
Hapana.
Uwe dhaifu kwake? Akiwa na huruma kwako atataka wewe upige simu mara 60 ashike? Na kama mapenzi hayahesabu makosa, atataka yani kila siku, yani ukiwa unagombana naye, mwaka 1997 tarehe 3 mwezi wa 6 uliniambia neno kama hili, mwanaume mwovu sana wewe, mwanamke mbaya sana wewe. Hawezi kuhesabu makosa. Hawezi kukusubiri uwe wiki ili aweze kukupunish. Hawezi kukusubiri umebeba ujauzito ili aweze kukusaliti. Hawezi kukusubiri umefiwa na baba yako au mamako aende akaoe mke wa pili. Hawezi. Atasubiri ukiwa constant, uko strong, akufuate akwambie, mke wangu wewe, mimi naona bora nitimize nusu ya dini, niruhusu nikaoe. Uko vizuri. Sio kwa sababu umekosa mtoto, sio kwa sababu sijui huwezi kupungua, mwili wako umekuwa mnene sana. Yaani sio kwa sababu ya vitu ambavyo vinakufanya wewe ujisikie udhalili. Hawezi kuoa kwa sababu wewe umedhalilika. Ndio mapenzi, mawada wa rahma. Sasa wewe define haya mapenzi yako ulionayo yanaingia kwenye hii mawada wa rahma. Ukiona hayaingii moja kwa moja sio mapenzi. Maana yake unahitaji deliverance, kuokolewa. Utafute therapist, uongee naye, akueleze sehemu gani ya maisha yako na makuaji yako ambayo hujapona kiasi kwamba unapenda watu wa hivi. Unafuatwa na watu wa hivi na unawakubali. Mtu anakuambia wazi, sina hela ya kukuoa. Sina mahari ya kuwalipa wazazi wako kwa ajili ya kukuoa. Unaashumu mtu huyu ataweza kulipa kodi, kulipa ada ya mtoto ya shule, kulipa tuition, kulipa remedial. Kila shule ina remedial, Mr. Hatib. Kwa hiyo unaashumu huyu mtu kweli anaweza siku moja akakuhudumia wewe ukiwa figo zina mawe? Hadi umri huu amefika anataka kuoa, hana geto, ahamie kwako. Biblia inasema mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mume wake. Sio mwanamume aambatane na mke wake. Yaani, wewe ni nani utaka kwenda hadi kinyume na maandiko?
Fanya vitu kinyume mbele nyuma, na unataka majibu yaje nyuma mbele.
Mm.
Hata kama mimi hunisikilizi, kuwa constant huko kwenye nyumba yako ya ibada.
Mm. Mm.
Anayefungishwa ndoa ni mume, sio mke. Kwa nini wewe utoe mahari? Basi wewe ujibu pia pale, useme pia nimekubali. Jibu wewe, wewe wakuulize uko tayari kumuoa kijana fulani kwa mahari mliokubaliana. Wewe ndio wewe unakubali.
Yeah.
Na pia talaka utoe wewe pia. Na pale ndani uhudumie bila kulalamika. Kwa sababu mimi nawajua wanawake kibiolojia nilivyosomea na kuishi.
Mm.
Hawezi kutoa hata pini yake bila kukuchamba. Ni ipo siku tu atasema kwa ninavyokusaidia hivyo unaweza kuhema namna hii. Yaani kuna siku tu.
Mm.
Sasa kwa sababu sisi wote tunajuana, mashallah, ndege wa manyoya sawa, tunaruka sawa.
Mm.
Usitoe kwa sababu mimi nakujua dadangu, utalalamika tu.
Mm.
Na siku utakomlalamikia huyu kijana ataona umemkosea adabu. Atatafuta njia ya kukulipizia kisasi kwa kumkosea adabu. Kwa sababu mwanaume, ubaya wa mwanaume saikolojia yake iko hivi, unamfanyia jambo, unaweza ukaliona kali limeisha, kumbe liko moyoni bwana.
Mm.
Anakupangia namna gani atakuangamiza. Sasa akuangamize ukiwa umejifungua, akuangamize ukiwa umefukuzwa kazi. Yaani kuna saa tu anakupangia mipango atakuangamiza.
Mm.
Sisi tunaweza tukasamehe na kuforget, ila wanaume hawafogeti kamwe.
Mm.
Hasa iwe jambo la kuinvolve kumkosea adabu. Unaweza ukawaona kwamba wanaume huwa hawamaanishi mambo madogo madogo.
Mm.
Ukibruise his ego, yani ukimkosea adabu, analo milele.
Mm.
Lakini wewe uko hapa, niambie, mimi nikikukosea adabu nikakudhalilisha au nikakuhesabia wema nilokufanyia, utaishi na mimi kwa raha?
Mm.
Lazima tu utanitafutia na mimi saa unigonge.
Mm. Mm.
Na hainaga comeback. Yaani akikupiga huwezi kurecover.
Mm.
Alafu naombi kwa wanawake, ambalo ni ombi muhimu sana kwenu.
Mm.
Naombeni muwe na listi ya vitu ambavyo kwenu ni muhimu. Kwa sababu sisi wanawake tunaishi katika ulimwengu wetu wa uongo.
Mm.
Tunaweka maslahi ya vitu ambavyo sio muhimu mbele, tukasahau vitu ambavyo ni muhimu kwetu.
Ndio.
Mr. Hatibu, wewe kusahau kuniposti mimi siku ya kumbukumbu yangu ya kuzaliwa sio issue.
Ndio. Mm.
Sawa?
Ndio.
Kwanza mimi napenda kama unataka upostiwe, mtumie mtu picha, mtengenezee mtu caption, mwambie mume wangu asubuhi naomba uniweke.
Mm.
Inapendeza. Sawa?
Eh.
Wala mimi siwezi kuachana na mume eti kwa sababu eti hajaniposti au hajakumbuka eti anniversary yetu, siku yetu ya kuoana.
Mm. Mm.
Sio vitu muhimu kwenye maisha na mustakabali wetu sisi wanawake.
Mm.
Lazima tuangalie vitu gani ni muhimu na ni vinahitajika katika mustakabali wetu sisi wanawake.
Mm.
Namba moja ni uzazi. Wanawake 7 kati ya 10 wanapoteza maisha wakiwa wanajifungua katika ukanda huu wa Afrika.
Mm. Ndio.
Jangwa la Sahara. Wanawake watatu tu ndio wanao overcome kujifungua kawaida na wakatoka salama.
Mm. Kawaida.
Lazima umshauri huyu mtu akuwekee insurance ya ujauzito na kujifungua kabla hujataka kupostiwa.
Mm. Mm.
Akuwekee insurance, ujifungue sehemu salama na usimamiwe katika kujifungua kwako, ujifungue bila complication. Namba moja. Namba mbili, akupe bajeti ya kujikea baada ya kujifungua, ikiwemo chakula, ikiwemo upate watu wa kukusimamia pale, madawa na chakula kwa ajili ya huyu mtoto wako aliyezaliwa.
Mm. Mm. Mm.
Na wewe uwe katika mazingira mazuri yasiokuwa na kelele.
Mm.
Kama unaenda kujifungua kijijini, akutengenezee hicho chumba chako ambacho unaenda kujifungulia pale kwa mamako. Labda hakunaga sakafu, akakuwekee sakafu, atengeneze ventilation vizuri, anunue godoro zuri na kitanda kizuri kwa ajili ya mke wake kwenda kujifungua, asiumwe mgongo.
Mm. Mm. Ndiyo.
Wanawake 5 kati ya wanawake 10 wanapoteza kumbukumbu baada ya kujifungua.
Kujifungua ni process nyingine. Baada ya kujifungua inaitwa postpartum depression. Ni depression unaoipata baada ya kujifungua. Kila mwanamke anaipata. Kila mwanamke aliyejifungua. Na 5% wanapoteza uwezo wa kukumbuka. Je, umeongea na huyu bwana akupe hela ya therapy? Ukishajifungua uende kwa mwanasaikolojia ukae naye chini akusaidie kurudi katika hali yako ya kawaida, usipoteze kumbukumbu. Je, ukipata tatizo la kumwaga damu isivyo kawaida, je, mume wako amekutengea bajeti ya hospitali matibabu? Utakuwa wewe unanyonyesha kwa miaka 2 na kusimamia mtoto akue kwa miaka 2, miaka 4 utapoteza bila kufanya kazi, bila kuwa lela mwenye furaha, bila kujipaka vizuri ukapendeza. Mume amekuandalia package ya wewe kujifungua ukae kwa amani, ulee mtoto wake kwa amani. Haya ndio mambo muhimu unatakiwa ujadili na mwanaume kabla hujagombana naye akuposti. Kabla hujagombana naye kila gauni ninalokutumia huninunulii. Kwa mimi natoa wito leo kwa wanawake. Tunaishi mara moja na tunakufa mara moja. Na uzazi kwetu una hasara zaidi kuliko kumbukumbu ya birthday. Tuangalie vitu gani ni priority kwetu kabla ya kuangalia vitu ambavyo kwetu sio muhimu. Nakwambia wanawake 5 kati ya 10 wanaojifungua wote wamepoteza kumbukumbu, na wapo hapa watasema hapa kwenye hii comment. Wangapi wanakumbuka? Kuna watu hawakumbuki toka wajifungue watoto zao, hawajarudi hali ya kawaida, bado wanajisikia wao ni wanawake wenye ujauzito toka wajifungue watoto na miaka 2, bado wanajisikia wao ni wanawake wenye ujauzito. Mwanaume atakaye kupenda katika hii dunia, dada, nakwambia sasa. Sifa ya mwanaume atakaye kupenda ni mwanaume ambaye atakwambia kaa usifanye kazi. Usisikilize mtu mwingine. Ukiwa na ujauzito, mwanamume atakaye kupenda ni mwanaume atakaye kukwambia pumzika, nitakusimamia. Huyo ndo mwanaume ambaye unatakiwa umuombee dua ya kuingia peponi toka una mimba mpaka ujifungue. Atakaye kuambia kwamba kwa hizi shughuli unazofanya pumzika, mimi nitakusaidia. Ni bora huyu mwanaume huyu kuliko anayekuweka Facebook siku yako ya kuzaliwa. Kwa sababu hichi ndio kipindi chako cha kifo na uhai. Na yeye ameamua kupumzishe. Mheshimu sana huyu mwanaume.